Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wal-Qur'anu hujjatun laka au alayka, na Qur'ani hujjatun laka, imma iwe ni hoja yako, iwe ni hoja yako mtetezi, au alaika, au iwe ni hoja dhidi yako. Tofauti kuwa ni hoja yako na hoja dhidi yako. Walqur'anu, na Qur'ani, Qur'ani ambayo anzalahu Allahu ala rasuli, ameishusha Allah kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lihidayati nnas, kwa lengo la kuwaongoza watu, wa bayani alhaqi min albatil, na kubainisha haki kutokamana na batili. Qur'ani hii anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujjatul laka, ya imma iwe ni hoja yako pale ambapo utakuwa wewe ni mwenye kuiamini, idha kunta mu'minan bih, ikiwa wewe ni mwenye kuiamini hii Qur'ani, musaddiqan bijami'i ma fihi, ukawa ni mwenye kusadikisha yote yaliyomo ndani yake, amilan biawamirihi, utakapokuwa unazifanyia kazi amri zake, mujtaniban linawahihi, utakapokuwa umejiepusha na kujiweka mbali na makatazo yake, halali yake umeihalalisha na haramu yake umeiharamisha. Ahalalta halalahu wa haramta haramahu. Walquranu, na Qur'ani, hujjatun laka, ni hoja yako, au alaika, au ni hoja dhidi yako. Wanasema ahlul ilmi, na hii haishii tu kwenye Qur'ani, bali hata asiyekuwa na hifdhi ya Qur'ani akawa amesoma ilmu ya dini akawa haifanyi kazi, mamoja iwe ni Qur'ani au ni elimu za dini, elimu za Allah, kwa maana elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ana fiqhi, ana tauhidi, anafanya kadha, lakini akawa iko kinyume na yale ambayo amejifunza, huyo naye kadhalika ilmu yake itakuwa ni wabalun alayhi, ni adhabu juu yake.